Yeah, so tukimalizia na World Cup, nini jo mna expect? Because by time tuna bonga hivi, I think tushajua kila team ya round of 16, sindio? By time wasana watch takuwa kila team inajulikana. So who are you sticking with to win the World Cup, jo, tukimalizia?
Kuna watu wanaweza stopisha hiyo timu ya France, ni ngumu jo.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kuna mtu anaweza stop hiyo, ish. It's tricky.
Oh, hydration break.
Pia mimi naweza sema pia the same.
Okay.
Me, my team to win. Si ati ilikuwa my favorite team, France.
Yes.
For if anybody is trying to stop France, maybe it might take Portugal's hand of God.
So naona Portugal kigo through Spain.
Si ndio nasema it might take unorthodox ways.
'Cause wanapatana. 'Cause wanapatana next, eh?
But Portugal, Spain, I'm tipping Spain to win if they played there.
Hata mimi.
But France, because of one guy. Olise has every means possible to reach Mbappe.
Yes.
Yes.
Na saa hiyo na nini, a whole other story.
Na ikifikia Mbappe tena ni shida.
Yeah.
Na tena mjadili na bench.
Umecheki? Bench. Bench lakini iko unhappy.
That's the thing.
Nani amekuwa kijam? Chaki.
Chucky.
So unashinda unajamaje 'cause position unafaa kucheza Olise yuko hapo. Wewe unaona ukibench Olise. Especially kwa hii stage imefika saa hizi.
So nani Chucky ako benchmark.
Anachoma kuchoma jo.
Choma.
Yeah. So Zako, unapatia nani?
Huyu ndio hajapatia.
Mi nilisema ni France.
France?
France.
Hiyo inamaanisha tuna jinx France, 'cause pia mimi niko nimechaguaga France from day one.
Oh shit.
Jamaa, unajua tutaenda tutafute recording ya kabla World Cup ianze.
Nilisemaga kila mtu juaga France ni timu yangu, eh.
We ulisema France. We ndio tunajua. But these two guys, mbona
No, mi si semi ati nilikuwa na
No. Mimi nilisema mimi
dubious.
robo hatukusema ati tuna support France.
yes.
Timu nilikuwa na support mi ni Japan, ishatoka.
Oh.
So ile timu naona inaweza shinda saa hizi.
Yes. Shinda. Yes.
Yeah.
'Cause kuona timu inaweza stop. Of course ningependa Brazil. 'Cause mi ni wale wase wa zamani, wale walipenda tu Brazil by
Samba boys.
Brazil.
default.
Yes.
So but I don't see them going past, sijui. Itakuwa ngumu. So mi naona tu ni France.
Robert, to answer you, vile umesema these two. Si tulisema, if you go on record tunasema, si tunaanza na African teams.
Teams.
Yes.
Apart from the Kwere Kweres.
Yeah.
And then the African teams ikiisha, tunaangalia teams with the most Africans.
Yes.
Yeah.
So I don't see Ghana playing 120 minutes because 82nd minute for Africans ni kama, tournament imeisha.
Ghana inachezana?
Ghana inacheza na?
See,
Ama ilikuwa inachezana by the time wasana wochi.
Ghana ilikuwa inacheza na. But there's one match I'm looking for before Robo gives Portugal all the praises.
Yes.
Nataka tu if somehow kama hizi teams zinaweza patana, Mexico na Colombia zicheze US.
Oh.
Yes, unajua kuna raia inaitwa Gallardo jo.
actually Ghana is playing Colombia.
In Mexico.
Yeah.
Ghana is playing Colombia. Nataka tu somehow if they can nini, and then your game ichezwe Mexico.
Okay.
Ikwe,
Mexico is Colombia.
Kwanza ian amesema kitu hiyo ya African teams na kugofa na time.
Okay.
Aiwagi hata hiyo time waga ni 70 minutes.
Fitness.
Mpaka su joke, ni kitu tume su joke, ni kati ball ingekuwa 35 minutes 35. Africa there's something, end utafute game mobs at end at ile World Cup ingine. Tulianza kuiongeleaga hiyo time.
2022.
Mpaka tukaanza kusema kwani hizi team za Africa pia zinafaa ziinvest on a psychologist akwe kwa team, mtu wa kuwaingia kwa kichwa na kuonyesha you can move it,
You can see your offer
Concentrate.
you can see it.
resort.
Ukiangalia kuna dem yuko Holland, mu uliongeaga naye sana, tunaenjoyanaga sana juu ya ball kuanzia day one, na nikamwambiaga hiyo kitu, but so unajua yeye hawezi anza kuongea mbaya about Africa, so, but mi naeza. So tukiongea, so juzi kabla after game ya England, ndio game next ilikuwa ni ya Senegal, akaniambia, akaandika, ataka kusema leo ndana sasa ndio ya mwisho ya kuprove theory yangu.
Kidogo alikama kusema it's true. Kuna tukifika 70th minute, angalia game zote.
2-0 jo.
Nikaa uchoka, but ukiangalia na kamna couple of things. Number one, team zetu hazinaga depth. Tuko na 11 good players.
First good 11, yeah.
The rest hawawezi. The first 11 wanacheza Europe ni nini, au wengine hawawezi. Same kaa ukiangalia Harambee Stars.
Hao wengine ni wachana.
Ukiangalia Harambee Stars always waga na 3 international players wale level hivyo, so hatuwezi move as a team.
Bench ni chan.
Na a good team ni bench. Hata vile mko mnasema, ukiangalia France, mtu akitoka mwingine ingie, hata kasi level ya huyu, but yuko almost ata deliver. Bench power waga very important for depth ya team. Alafu ingine pia ni tactical deficiency. Sijuagi nini waga shida na makocha wa Afrika. Mna lead 2-0. How do you play when you're leading 2-0?
See it off, man. Just see it off, man.
Do you tell players to run more ama wapunguze speed?
Arteta mode.
What you tell players to do kama mna lead 2-0, it's very important. Na wengine wanapiga masabu na shindu hizi sub ni za nini?
Nini?
Kama hiyo ilikuwa ni timu gani sub yao ndio iliwa cost? Hii ni Senegal. Senegal ndio walifungwa na pena last minute.
Yeah, last minute, yeah.
Si ndio? Huyo player alipiga alileta hiyo pena. Na bao ya pia Senegal wakifungwa, si ni wote huyo player akiingia. Angalia utaona. Unashindwa gawa ni nini inaendelea kwa hizi matimu za Afrika. Unaona? So tactically au makocha wetu ni kawa wagabiti inept, wanashindwa kujua when we are leading what do we need to do to secure this lead.
Yes.
Na tuka tuko downward. So unaona walami wanakuja tu. Hata si wanakaa mtu wao wana press, wana press. Nyi mnacheza nikaa, unajua mkilead 2-0 na game ni 0-0, mnafaa mcheze ball mbili tofauti.
Yes.
Itakuwa sasa tuko tuna lead 2-0, au lazima wafunge tatu ndo wa win. Hebu chezeni defensive kidogo. Wacha wakimbie sana. Si tukipata ball matouch, wacha tu hold ball sana, tukae na possession.
Counter.
Juu anytime mmeenda ku attack inamaanisha mta lose ball, either kwe goal kick ama nini chochote nzafanyika, unaona. But Africa still it's a disappointment, but hiyo depth bado ndo hakuna.
Hey, tumechoma jo.
So ukiona Morocco unaona bench power yao iko inakuwa better and better and better and better, and that's how wata move forward.
Yes.
But for me bado niko na Portugal. Jamaa wacheni jamaa joke Cristiano.
Hizo shida zote umesema, hiyo Portugal haina hiyo squad depth sahi. So
But Portugal funny enough here, ne?
but they played hii game, walicheza poa, they showed their, I think ile kitu wana survive nayo tu ni hiyo individual brilliance. But if ukiangalia kama ni kama kona any style. Unajua if you look at Spain, if you look at France, they unaona kuna style ya to win the game. Ingine ni kujituma.
Ni kujituma. Bruno Fernandes.
Kujituma.
Huyu msee anajituma. Bruno anajituma.
Na watajituma nje pia.
But Bruno ndo EPL player of the year kama siko wrong.
Ah, kwa
Si ndio?
Ni
Ni ako
sambusa.
assist hapana.
na assist.
Assist.
Ame break record ya assist.
Huyu msee wa Serie A.
Kuna kitu anayo ya the year EPL.
Yeah, ali break hiyo.
No, yeye ndio ako na assist mob.
Assist mob.
Yeah.
Yeah.
But hapa Bruno assist zake ziko wapi?
Acheza Imani.
But yuko national team. Portugal vile umesema individual brilliance, bado pia unaangalia pia individual faults. Kuna watu ni kama they are not here to win. They are not playing to win.
For the ops.
Yeah.
Wako tu hapo, wacha tucheze Cristiano ende zake. But ukiangalia timu ka nini France, bro, wala watu wana decimate.
Yeah.
Ule Olise anapiga pass, wacha hata maplayer pekee, hata mafans wana bro.
Yeah.
Damn, ai
Yeah.
Alafu unajua kitu ni maana Olise ni nini?
ai.
Chelsea Academy.
So kama umejam watu wa England wanafeel. Ule ilizaliwa England jo, na ina represent France jo, na
France.
Yeah.
inacheza vitu zingine jo. Yeah, ilizaliwa England. Yeah, sio jina Olise, ni jina ki Nigeria. Ni wa Nigerians wangapi unajua wako France?
Yeah.
Wako France.
Very wajinijero England.
Like wengi wako England, unajua?
Yeah.
Yeah, ilizaliwa England but sasa ina represent.
Now what's in this name, Michael?
Oh, be like Mike.
Yeah. Michael Jordan, Michael Jackson,
Jackson,
Yeah, Mike Tyson.
Michael Olise,
Mike Tyson.
Yeah.
Mike Tyson.
Michael Richards. Okay.
Haikosaki. But vile tumesema, by time tunashutia hatujui results, hatujui Australia versus Egypt.
Eh, eh.
Fanya ma predictions hapa, Australia versus Egypt.
I see Egypt.
Egypt.
Yeah, because I was pissed at Australia, yani kuna vile walikuwa wananichezea, nikaa yani nilikuwa nashindwa, are these professionals?
Egypt, okay.
Mi sijui wamefikafikaje hapo.
Sawa, since sisi wote hatuwezi kosea best yetu ndovu kuu heshima, wacha
Oh, ah, oh.
Oh.
mi niende na Australia.
Mm.
Sa Argentina, Cape Verde.
Ah, Cabo Verde.
Hapo jo mwafu tunaomba.
Mm. Mm.
Please mwafu we na Zack tafadhali. Go down on your knees tafadhali. Ndawatumia prayer.
If unacheki skiza.
Ni nani ashinde?
Utawandikia prayer.
Ndawaandikia prayer.
Tuna go down on knees juu ya nini?
Ndio ona na naambia mwanze na in the name of God.
Cape Verde.
Eh.
Cape Verde.
The most merciful, the most beneficent.
Yes.
Mm.
Please saidia Cape Verde
Cape Verde.
Mm.
itutole huyu Messi na hii Argentina.
Wacha nisikudanganye.
Hiyo ikihappen jo mi nita celebrate mbaya, but of course not going to happen.
Wacha nisikudanganye. If the 12th player really usually helps, then Cape Verde wanashinda. Sidhani kaa kuna team kwa hii World Cup iko na hiyo support Cape Verde wako nayo.
Mm.
Americans.
Yeah.
Hey, everyone got Twitter.
Mm.
Hey.
Yeah.
Hey.
Mm.
After zile ma theatrics ule msee.
Yes, goalkeeper.
Goalkeeper, sijui nani, and then sijui it's a small country, and then sasa mademu wao, they are in there.
They are women.
So all the guys are like, kuna mse fulani alikuwa anasema eti mbona America haileti mabadis wao wakama compete na Cape
Yeah.
Wa Cape Verde.
Verde. Akaambiwa, "Ah, ah, hapo hivyo. Wacha tu wao wakama, tuwaachie tu hiyo, tuwaachie."
Tuachie hapo.
Yeah.
Man, hao mademu wakishow up kwa uwanja, wase wanashindwa kitu ya kufanya.
Ndio
So
Me, I want to
Oh.
whatever they are celebrating, what, eh?
maana Zack nakuambiaje, ideally, please tafadhali leo muombe tutuia Cape Verde shinda.
In the name of God. Mm.
Unajua ina advantages mob. Hype around the world itaenda juu. Nini imetuzuia tusiende kufanya Iko Nini live tukiwa huko na mademo wa Cape Verde wametuzunguka hapa?
Hey.
Jonasi, think about it. Nini imetuzuia tuende huko? Alafu after 9 months, 9 months from now, mwafu ni mwezi gani?
Si March next year tena.
March next year.
Mm.
March next year they'll be babies.
Keborovo.
Okay. Colombia, Ghana.
Sasa hiyo game ni we by the Cabo Verde hiyo.
Hiyo ni
So saa 7 by the time
Ni asubuhi.
Tuesday.
tuna shoot ni saa 7.
Asubuhi.
Pia hii Colombia Ghana pia the last round of 32
Asubuhi.
Colombia, Colombia,
game.
Colombia Ghana ni saa 5 kama skoro.
Ghana.
Saa 10:30.
No, asubuhi, si ndio?
I would love
Yeah, so hapa tuna predict tu.
Colombia.
Sijatumia mathematics kupredict hizi vitu.
Colombia.
Acha nitumie mathematics niwaambie tu.
For me, Colombia.
Kuna it's simple mathematics. Yeah, una support Colombia yani.
We know why.
Colombiano.
Msaliti.
We know why, eh?
Hey, hey, tranquilos.
You're just predicting, eh?
Hey, hey.
Hey, Puto, you got the thing?
Está bien, está bien, está bien, está bien.
Yeah.
Yeah.
Just predicting.
Okay. Just predicting.
Amigos.
Okay. Results. Okay.
Me, Steve, me, I'm not losing sleep again over.
Ghana ili lose.
Yeah, you're not scared by 80, 82nd minute 2-0, 3-2.
Brother, tushazo, unajua ukisupport Italy, which hata ikumake World Cup.
Yeah.
Assassin, hizi ni vitu nishazoea kuumia. Alafu the only thing mu support about Nigeria ever ni moja. Super Eagles. Hiyo tu, unajua tuligrow tu na Super Eagles.
Yeah, Super Eagle. Yeah, kina, yeah.
Yeah.
So ukishazoea hizo mbili, disappointment after disappointment.
By the Italy tukaita nini, tuka invite friendly hapa wafungue Talanta cheze na Harambee, wa turn down tunaitekeza Ninson.
Italy siku hizi wanachoma.
Unajua si sahi si Azuris ni Adhuri ya kiama.
So
Njuri Njakis.
you Funny enough, naenda na Ghana.
Kwa hiyo Colombia.
Unaenda na Ghana? That's all right.
Naenda na Ghana. Ghana to score at least two goals, man.
Yeah.
Ghana hiyo game Ghana
Yeah.
So wakichapwa itakuwa ni
watawin 2-0.
I won't celebrate, by the way.
pena.
Mi naangalia tu on paper.
Watawin 2-0.
Wakichapwa itakuwa ni pena 4-2.
Mi naangalia tu.
Otherwise Ghana wanashinda 2-0.
2-0, bro. 2-0.
Yeah.
Wanawin 2-0. Hiyo game tushaona.
Yeah, mchai wa Ghana ameongea.
Ghana, Ghana, Ghana jo.
Ala, Mof, hata hivi tungeget mtu tuongene juu ya uchawi kwa ball. Unajua watu wanaiona huko uchawi kwa ball, it's big thing, eh?
Nani alikuanga nayo? Ni Adebayo ama ni akina Pogba?
Dumba.
Si bro ya Pogba alianza kusema ati Pogba alizika sijui nini katikati ya Old Trafford. Ujinga ingine haiwezi happen.
Ati sijui nani Pep ndio nani asiwahi kushinda?
Ilikuwa tu ni ujinga ingine.
Kuna kitu hapo.
Which of course Old Trafford utaingia na kakas hapo ndani. Kuna cameras, kuna ilikuwa ni story moja.
Alafu uchimbe uweke.
Brother yake alikuwa ni
Uchimbe uweke.
So kwa ball, kwa sports kuna vitu, kuna kitu rituals kila mtu ana yake.
ana ujinga sana.
Superstitions. Yeah.
Una kama nani LeBron, hata Mwande tuongea juu hiyo bia NBA, kuna moves huko. LeBron utupile chalk. Nani Curry lazima kimbie kwa nini? Kila mtu hata kwa ball kuna mtu ingiagi grao bila kugusa prayer nini.
Kuna msee ilikuwa gani Grealish? Grealish hakuwa anavaa boots mpya. Alikuwa na boots
Oh.
John Terry kuna kitu wako anafanya.
zimechapa.
Angefanya alikuwa anarudi dressing room. Arudi.
Oh. 'Cause kuna time kuna nafikiria ati Saka anararua socks. Kumbe ni hizo hiyo waga ni kila mtu ni cuffs, eh? Waga zinawafinya cuffs, so
Zinawafinya cause hizo waga ni
For aeration.
wanabaki wame
pressure, zinakuwaga pressure socks.
so waga wana nini.
Kuna boy wetu mwingine ndiye alikuwa tuambia akiwa TZ, ati yuko bench anashindwa nini mkali.
But
Akiwa zoezi, kocha anashindwa ni nini na huyu jamaa. Hata akicheza friendly anafunga mkali nini nini. Siku ya game kila mtu anamuuliza kwani umebeba watu wanne kwa shingo? Alikuwa anacheza ball TZ. Ati akimbii, anajaribu aendi. Lakini akitolewa tu hivi sabi kishafanywa anasikia ni mlight.
yeah.
Ngoja tutatafuta mtu tupige hizo stories
Inaitwa match fit.
TZ waga
Inaitwa match
za ball.
inaonewa.
fitness.
Eza kwaga mnaonewa jo.
Wacha.
Jo TZ.
Zaka anajua.
TZ waga inaonewa kabisa jo.
But mimi nilikuwa na swali moja, si ndio? Kenyans tuko na watu age ngapi between 18 men between 18 to 35 roughly?
Kwa nini?
Maybe 10 mics hivi ama.
Yaani hatuwezi kosa kikosi ya watu 100 wanaweza chapa nini futa vizuri wafike World Cup.
Sisi unajua lazima unacha hiyo talent. Yeah, it does not happen because you want it.
Ukianza nini vile Americans wanaisema ati if you took sijui which quarterback and sijui who, and don't you think they will dominate?
Yeah.
Kuna msee alikuwa na
Nini? Soka?
wale walikuwa wanasema eti ni vile hawa wasee hawajaichukulia ka serious, serious.
Oh, US.
Americans bongaga shit sana.
Anasema ati wakichukulia serious they will dominate, cause eti sijui ukieka sawa kuna ka quarterback wale eti sasa nani atampita? Sema
Wanasiunile kushikana mikono.
Oh.
hao si waga ni wajinga, hao si waga
Wakijua vile futa.
Hawa watu ni mangati, but hawa watu kitu moja you have to give to them, they are clever.
wenyewe. They are clever.
US walikuwa wanajua, ukiangalia US hata maybe 30 years ago walikuwa na qualify World Cup, but sana sana juu ya unajua hiyo area yao, North America, Oceanic countries nini, but ni wajanja. For you to win, si lazima kuwe na best players immediately. Wakaanza kwanza kutengeneza ligi yao, kutengenezwa Beckham akakuwa game changer kwa hiyo league. Then Beckham semkuja akavutia top players mpaka kina Messi. So the more league inajijenga, the more anachukua vijana Africa and other parts of the world, wanaenda macollege huko, wana develop college football yao. So wanajenga structures za football ama soka huko vile wanaijiita. So in the next probably another, wajipanga another 3 or 4 World Cups, watakuja, unaona kasa wanasonga mbele. So every time ni move forward. So hata sio generation ilianza, ni another generation ile itakuwa imezoea, imeingia kwa system ya ball.
Generation.
Same thing na Europe. Ukiwa malika Denmark, kuna siku tulitravel na train, tulipita nini ball, grauza ball, sijui zilikuwa 5 back to back.
Yeah.
Unashindwa ni investment hapa serious. Majim manini kila mahali. Wachana ni yetu hapa, mtu uko na academy na Ball inachezwaga kwa chuom, unaona, but huko ni proper structures. Ikifika holidays kuna proper tournament ile inachezwa na hata kunaweza kunachezwa
Juu
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. IKONINI.
nauliza hiyo swali cause Mwafa alikuwa ametuambia kuna stadium alipita China jo.
county ikipanda.
Yeah, I think inaitwa Huzhou Stadium jo. Nyingine tu ya ajab jo. Kwa sababu Chinese pia unajua walianzaga na hiyo story ya nini, they are preparing for the future. Hiyo kunini. So, kuna time wameinvest kwa futa, so wameenda huko wakacheza kina Oscar.
Na Drogba, Oscar.
Itakam.
But of course wachinku hako na shughuli na futa to that level, but they are trying to build for the next generation. Si shida ya Africa, I think it's not just about football. Kumbukeni majuzi tukiwa na ule dem anaitwa nani, tukibonga juu ya combat sports, tukiwa na Felista.
Felista Mugo.
Shida yetu ni we don't invest in sports generally.
Yeah.
The only reason ina wasoshindaga athletics ni 'cause hakuna otherwise. Lazima ukimbie tu ukiwawacha huko. So sisi unakimbia ndio, but sisi anything that needs training, kubuild, kujipush to the next level inakuwa ni shida sana kwetu, unajua.
True. But Mof, kuna boy fulani tuliinterview hapa, mwanasiasa fulani. Anatokea, I think anataka compete against KJ, nimesahau jina yake.
Fanya mambo.
Fanya mambo. Tukiongea akiongelea alishindwa mbona talanta inatengenezwa. Unaona, ili mpuzzle sana. Kusema mbona watu wana waste do kwa vitu kama magrao. Yes, enda nafangalia World Cup, aone why tuna try kuinvest on vitu kama maviwanja. It's not only about football but also sports zingine. Una kama say basketball inaanza kubamba juu ya Nairobi City Thunder.
Yes.
Unaona kuna hype wanaipatia. Na tunangoja waende ile ya Rwanda.
Wanapatia.
Then ikuwe imeenda juu. Athletics tuko sawa. Rouge ndio bado inaenda kujibuild. So ni kutapo chess pia tukikuja board games, bro wetu hapa anisukuma juu. So ni kubuild upon different sports pole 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 pole. But kuna mtu kama ule ziona hivyo, yeye anafikiria other things sana. So tuko na Ministry of Sports. Kila ministry iko na budget yao. Ministry of Sports watajenga grao whether KNH inaanguka ama ianguki, because that's their mandate. Watatoa sema ati chukueni health mjenge. Ministry of Health ndio wanafaa watengeneze hosi. So unaona kama huwezi ona every ministry na mandate yake, it's ni blunder. But kama China has one of the largest facility ya football around the world. Kuna mali wako na grau sijui ni 15 zimejipanga hivi, ni academy kubwa. Na walisema hii si ya sahi, this is for future.
Future.
You look, kuna vitu zingine tusema hatujifanyii, tunafanyia watoi.
Yeah.
So in mlifti, then mwingine aliftio, and that's how vitu were built. Hakuna kitu ilijengwa siku moja at home, yeah.
Yeah, and charity begins at home. So sisi na bado tuko na game yetu.
Hiyo game,
Yeah.
Yeah, bado kuna game mbili, kuna moja ya ball na
Hawa watu wanakuanga na game yao.
Na
Robo versus
moja ya bake.
kuna baki.
Yeah.
So calling all the Iko Nini fans wale wanajua kucheza ball, mtu tengenezeni team hapo hivyo, mweke kwa comments tutengeneze team ya 11. Ni 11 ama ni 5 aside?
Yeah. Wacha tucheze six aside kwa tough, ndogo.
6 aside. Alafu wase wa bake pia tengenezeni timu mbili, moja itakuwa na Robo, moja itakuwa na mimi. Alafu Ian na Mwafu either wakuwe marefs ama
team managers.
Yeah.
Nakumbuka ile siku tukienda kucheza ile game huko nini Kite.
Kite.
Mwofa alikuja kucheza bola kwa viatu gani?
Air Force.
Air Jordan. Air Force.
Nilikuja na Jordan.
Air Force.
Eh.
Air Force Ones.
Uko na hizo picha?
Mi sikumbuki.
By the way, hizo picha zinafaa kukua.
Ba hizo picha nakumbuka tukienda huko.
Eh.
Eh.
Yeah,
Ah, la, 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 la.
Eh.
ilikuwa some nini hicho. Yeah.
But kuna moja tulicheza City hapo, inaitwa?
City Stadium.
City, yeah.
City Stadium.
Eh.
Eh. Sile tukicheza na makansila.
Tukicheza na ma MCA.
MMC.
MCA. Hiyo nayo ilikuwa poa.
Kulikuwa na mlami fulani hapa.
Hiyo nililike, although nilifauliwa vibaya, but nililike.
Ilikuwa game kali.
Ilikuwa game kali sana.
Hata ulifaulu, nakumbuka Mbuse akitoka mbebo kwa mabega.
Kuna msee alinishika mazee akanitupa. Yaani, wase wa ma professional footballer wanakuwaga na za ujinga. Ile kushika tu na kuvuta tu hivi bila ref kuona.
Eh. Eh.
And then unakumbuka hiyo time tulikuwa na msee wetu mmoja alikuwa nikaa semi pro.
Eh.
Msee fulani kalikuwa amekonda konda hivi.
Tot.
Ni tot, si ndio?
Sule waziwa.
Yeah.
So vile huyo msee aliingia hivi akapiga chenga ya kwanza ya pili, nikasikia wase wamesema, huyo ni pro.
Nyi wengine.
Msimwache. Madefender wanaambiwa wasimwachilie. Juu ati huyo ni pro.
Yaani Robo alikuwa hapo na kuitwa pro.
Yeah? Mi si nilikuwa kipa. Sasa tulikuwa na kipa, mi nikaanza kushika. But hawakutufunga mbaya. Si game ilishaga 4-2. Haikuwa
Yani
Ilisha 4.
kabaya.
mnakumbuka mpaka result.
Eh.
Nyi waseje.
Mpaka tuko na picha. We, hii anaoja weke hizo picha.
Picha nakumbuka, but mimi ati nikumbuke result ya kitu ile happen ni like 16 years ago.
Alafu ziekwekwe hapo.
Mwafu nakumbuka hata vile Mwafu
Nyenyeje. Nilichoma.
Babu ulichoma.
ulichoma.
Cause pia hapo ulitoka.
Sports.
Ni vile tu yani watu wangesema kuna vitu si hatukuwa tunaambiwa cause
Brother ulichoma.
hao walikuwa wanajiona ni ma junior staff, so hawezi sema vitu.
Yeah.
Hawezi sema.
Kuna vitu wako wanasema but
Ah, man.
Kwanza, una Ian.
ulichoma.
Najua nilichoma.
Uko na chief.
So first tulikataliwa kucheza kwa hiyo grao juu hatukuwa tumevaa.
The right nini?
Walisema the right, walikuwa wanasema bila hizo hatuwezi. So ikabidi mtu amekama akatupatia hizo mashati.
Yeah.
Yeah.
So kuna mashati tulikuwa tumevaa, but chini bado kwa wale walikuwa wamevaa viatu za ball, nguo za ball.
Uniform.
Mm.
Wafu alikuwa na hii nini yake ni cargo pants fulani.
Ya blue na red sijui.
Alafu ameinua mguu mmoja kaa ile Cool J.
Nikashinda. Na Air Force.
Na hiyo.
Nashindwa ulikosaje cleats na ucheza nazo?
'Cause nakumbuka hiyo picha. Oh shit. Fuck you, man. No. 'Cause najua tuko hiyo picha nakumbuka tunakuwaga na hizo picha.
Yeah.
Hizo picha
Alala.
So kulikuwa kuna, yeah.
zinakuaga je.
Yando naziunleash.
Acha nitry kukumbuka.
So kuna vitu zilikuwa na happen huko Ghetto Radio zile tu ni kuja
Sasa umefanya nikakumbuka.
Tulikosea hiyo timu nini hiyo grao heshima.
Alafu sikio ndio tafu ya City imeshika mpya.
Jasho imeshika.
Imeshika, ilikuwa ni tough mpya.
It's new.
Hapo kwanza sisi tunaambiwa nyinyi mnacheza alafu grow inafunga.
Ilikuwa kitambo. Yani the fact unakumbuka hizo vitu zote mpaka score.
Hii ya Kite alichoma pia na hiyo shot
Hiyo ndio imenishtua jo. Kite pia nilikuwa nimevaa short.
na Air Force.
Alafu tunafaa tuende rematch sasa.
Damn, hizi vitu zenyu.
Hatutaingia grao. Mi nitakuwa tu na full hata nimekaa bench.
Ay, ay, ay.
Hizi zenyu mmefanya mpaka na go through picture zangu kutry kuona kama nitapata anything from those days.
Ah, la, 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 la. Ay, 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 ay,
Kuna nye tumepewa trophy hapo.
But
ay. Si ni ya Kite ndo tuliwin.
'cause nakumbuka.
Nani alifunga hiyo bao?
'Cause pia kulikuwa
Kama
Ni wewe.
na pahali, nakumbuka kuna kuwaga na picha moja tukiwa
unakumbuka. Si ndio?
Ilikuwa
pahali tukidishi after hiyo game
Tukidishi.
Robo, kama ulifunga bao, ulikuwa unafanya show gani ghetto?
yote.
Offside.
Okay.
Oh shit. Nimekosa hiyo nini hicho. But mmefanya nikakumbuka vitu zingine. Damn. Okay.
Ay, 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 ay.
You were amateurs.
Yaani mnakumbuka?
Yeah, ghetto
Mnakumbuka hizo mpaka scoreline.
scoreline, yeah.
Yeah.
Alafu
Oh.
Ghetto ni
mwanana alibeba hiyo trophy.
Eh?
Ile picha tumepigana na mbeba trophy hivi. Utafikira mbeba World Cup. Si ni raia.
Yeah.
Mafuna ulibeba kite, si ndio? Kitengela prison.
Damn.
Mafans walikuwa nini? Wafungwa jo.
Yeah.
Yeah. Mafans walikuwa wafungwa.
Walikuwa wanatuambia si mtu wa chuo captain tubaki na yeye.
Ukumbuki?
Si ilikuwa hapo grau ya prisons.
Sikumbuki jo.
Ilikuwa prisons.
Yeah.
Yeah.
Kulikuwa na tona, ilikuwa na finali.
Damn.
Mafans walikuwa
Alafu hao mafans wa huko walikuwa wengi, wakatuambia tuende tucheze
wamekeep it locked.
Oh.
nao game, curtain raiser.
Yeah. Nikachoma kuchoma.
Eh.
Oh.
Nimetry kutafuta hiyo nini, nimeikosa ja. But nakumbuka kulikuwa na some picha.
Alipicha unatafuta?
Kuna picha I think tukishamaliza tukidishi or something. Hiyo nakumbukaga naionaga once in a while. Vile Facebook kutumiaga on this day. So nimepigilia ile t-shirt ya green imeandikwa Ghetto Radio. But anything else kumbuki. Anything else that happened that time.
Si tunakumbuka kuna trophy umeshika.
Yeah, anything else that happened hiyo time jo.
Nita.
Sikumbuki.
Na.